Msanii kutokea Tanzania amekuwa msanii pekee kutokea Afrika Mashariki. Diamond Platnumz amechaguliwa kuwania tuzo za MTV Europe Music Award 2023, yani mwaka 2023, kwenye kipengele cha Best African Act. Diamond Platnumz ndo msanii pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati aliyechaguliwa kuwania tuzo hizo. Bwana, huyo ndo Diamond Platnumz, ndo msanii pekee ambaye anatokea Afrika Mashariki, tunafahamu hivyo, lakini pia amekwenda kuchuana na wengine wanaotokea huko West Africa, yani Nigeria, East Africa pamoja na kati kote, hakuna msanii mwingine. Sasa kuna wasanii wengine hapa ambao pia Diamond Platnumz itabidi aende akashindane nao huko. Kula nyingi sana zinahitajika hapa kuweza kuhakikisha kweli Diamond Platnumz anachukua hii awards na inabaki hapa nyumbani Tanzania, lakini ambao anachuana nao sasa ni manguli kweli kweli. Tunaona hapa kuna huyu Asake, ni msanii ambaye amekuja kufanya vizuri sana kwa mwaka 2023, lakini pia mwaka 2022 amekuja na moto kweli kweli huyu. Katika kipengele hicho pia atachuana na huyo Asake ambaye pia na yeye amechaguliwa kutokea Nigeria huko, na lakini sisi kutokea Tanzania ni Diamond Platnumz. Sasa hapa kuna mwingine huyu ambaye anaitwa BURNABOY. BURNABOY ni giant huyu, amekuwa katika vipengele vingi sana na muziki wake hivi sasa sio upo Afrika tu, lakini ni dunia nzima. Akichukua Diamond Platnumz itakuwa ni kubwa sana kuweza kumtoa huyu BURNABOY. Lakini kula ndio kitu cha msingi, unapopiga kula ndio unamfanya anazidi kushinda zaidi. Lakini pia kuna huyo Diamond Platnumz, lakini pia kuna mwanadada huyu anafahamika kama Libianca. Huyu ni mwanadada pekee ambaye yupo katika kipengele. Kuna jamaa mwingine hapa kutokea South Africa, huyu anaitwa Tyra ICU. Wote hao ni wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini nikiangalia kwa wasanii ambao wameshika game hapa kwa hivi sasa, sio wageni hapa, namuongelea Diamond Platnumz na Asake. Kidogo Asake ni mgeni, lakini moto wake unaweza ukaendana sawa na Diamond Platnumz au BURNABOY. Lakini hao wengine kidogo wamekuja, lakini wamekuja pia na moto mkubwa kweli kweli East Africa kwa ujumla.